Iko sawa kabisa, iko sawa Maima.
Kama unadai kuwa mavitu, kila kitu yenye unadai. Tena isiwahi fanywa tena. Mara pako na benda unadai kuifanya. Ili kudistance tena ukijisikia naenda kudis. Wewe bado unadai mafans na mimi mafans wananidai. Walai, marapa wa ezani wailai. Ndio kirap nikawa na stama wana sound nikawa na mama mabuda.
Wewe moyona mwithia ni mwana Mariga.
Makarao kibao na turn brown juu ya kushika matao kibao.
Kwamba kama wana Kibra tuko hapa tukisema bila kuangalia kabila la mtu, bila kuangalia chama, kama ni handshake basi mtu yeyote ako na haki kuwa mbunge wa Kibra. Basi huyo ni Mariga McDonald. Jana juzi tulikuwa na DP na kuna wengine wameenda kwa mtandao wakisema Sigar Organizing Secretary ya Kibra ODM ameasi chama. Nikasema sijaasi chama. Kama kuna dudu kwa tunda basi lazima tukule maembe, na hiyo maembe ni Mariga. Nimekuja hapa nikisema hivi, watu walizaliwa siku moja na siku ya kukufa pia ni siku moja. Ndio manake niko hapa nikisema huu uwanja wa Kibra nimekuwa nikifanya campaigns mingi, najuana na vijana na kila base hapa. Hakuna mtu atanitisha, hakuna mtu atanishtua, na mnajua huu ni jeshi aina gani. Youth, we have to associate and link with the youth, with the fellow youth. There is no future leadership. Leadership is today and that youth is Mariga.
Vijana hoye! Vijana hoye! Asanteni sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Anita Dhombe. Mimi ni nominated MCA na chama ya Jubilee. Vijana wenzangu, Tarehe 7, msisahau kazi ambayo chama ya Jubilee ilifanya hapa line 7. Msisahau zile high mast, msisahau barabara, msisahau kazi ya NYS ambayo serikali ya Jubilee ilifanya. Kwa hivyo mimi nawaomba watu wa line 7, tarehe 7 tuamkie YMCA, tuamkie Mashimoni Primary, tuchague kijana mwenzetu, kijana Mariga.
Wale papa nosima uli chisala chefe yaya. Wali ya buli kumwaka. We are ever divided. Wale papa nosima. Omwana muli uli anano. Khekhusaba. Khekhusaba wale papa. Moya mugalulile. Mala Mariga aliwo. Enya Mariga aliwo.
Huyu ni Mariga, ni kijana ambaye amezaliwa hapa Nairobi. Sio kama hata mimi nilizaliwa huko Ushago. Mimi nilizaliwa kule Solai, nikakuja hapa Nairobi. Huyu alizaliwa hapa Nairobi, akalelewa hapa Karanja na amekaa na vijana hapa Kibra, si ni kweli? Huyu Mariga, mimi nilijaliwa nikasoma nikakuwa wakili. Huyu Mariga Mungu alimbariki na talanta, akaenda mpaka akachezea katika kule Europa League, si ni kweli? Na yeye ni kijana alikuwa anachezea hapa Kibra. Na nawaambia hivyo kwa sababu huyu Mariga, kuna vijana wengi hapa Kibra ambao wameanza kama vile Mariga alianza. Kule bunge kuna mambo mengi. Na nataka niseme kama Lang'ata. Lang'ata ilikuwa kwa upinzani kwa miaka mingi sana. Na sasa vile Lang'ata imekuwa kwa serikali, kuna vitu mingi ambazo zinafanyika kwa rais yenye ingefanyika wakati ule ulikuwa kwa upinzani. Mheshimiwa Ken Okoth alikuwa mbunge mzuri na akafanya kazi yake mpaka siku ile Mungu alimchukua, na tunasema may his soul rest in peace. Lakini Ken Okoth ndiye afanye kazi, ndio tukue na lami hapa Kibra. Hii lami ambayo imetengenezwa na serikali ya Jubilee, ndio tukue na choo ambazo zimejengwa hapa Kibra, ndio tukue na hizi mataa ambazo zimewekwa hapa Kibra, mastima. Ken Okoth alikuwa anafanya kazi na serikali usiku na mchana, ilikuwa lazima akuwe kwa upinzani ndio asitolewe na chama chake, si ni kweli? Na sisi tumekuja hapa tukasema tunakuja hapa Kibra kuomba wakaaji wa Kibra mumchague huyu Mariga, ako katika chama cha serikali ndio afanyie kazi usiku na mchana. Hii miaka 3 ambayo imebaki, na waomba jameni, wakaaji wa line 7 tumchague Mariga, si ni kweli?
Kibra? Kibra laini? Sasa tunataka laini maendeleo ianze before election. Na tutaanza na stima, tutaanza na biashara za mama wetu, tutaanza na saloon na vijana waingie job. Nimekuja hapa naomba kura tarehe 7 Novemba. Mkuje wote, mkuje na watu watano watano, wa sita wa sita, by 11 tumemaliza job. Saa 8 ikifika tumeanza kazi. Na mimi nataka ofisi yangu ikuwe wananchi. Hatutaki watu wa kukaa kwa ofisi, tunataka watu wakuje hapa, tunaongea hapa one by one, tunajua shida ya watu Kibra ni gani. Na nyinyi ndio mtakuwa ofisi yangu. Nyinyi ndio mabosi wa ofisi yangu. Asanteni sana wana Kibra, tujenge Kibra. Kibra? Kwa mikono basi, tusalimiane kwa mikono basi. Asanteni wana Kibra, mbarikiwe sana, asante.
Asante sana Bas, Bazenga mwenyewe si mmemsikia, si ndio? Ama ni aje? Unajua nilikuwa nasikia wale wengine wakisema ati Mariga hajui kuongea. Kwani ilikuwa ni sign ama ilikuwa ni nini? Si ilikuwa ni kuongea, si ndio? And by the way, tunataka mtu anaenda kufanya maendeleo, sio sana sana kuongea, si ndio? Hata ule mheshimiwa Ken Okoth hakuwa anajua kubonga sana, lakini alikuwa anadunga wa, si ndio?
Sasa hizi nifanyaje? Hizi nisome?
Wana Kibra oye! Bwana asifiwe. Muko salama? Asanteni sana. Leo tumefika hapa Laini 7 na nataka niseme asante sana kwa sababu mmekuja hapa kutukaribisha. Kwa majina, mimi naitwa Jenerali. Mimi ni mbunge wenyu hapa Lang'ata na nimekuja hapa na wabunge wenzangu, Mheshimiwa Gakuya kutoka huko Embakasi North kule Dandora. Niko na rafiki yangu pia anaitwa Tenge kutoka kule Mombasa, na tuko na mama wetu Mama Miradi, na tumekuja na Bazenga mwenyewe, si ndio? Namba 17, si ndio? Na leo najua mmekuja hapa kusikiza Mariga, si ndio? Sisi tumekuja kusindikiza yeye, lakini kabla hatujampatia, nataka niwapeleke na Rien vijana, si ndio? Hapa Lang'ata, unajua mimi nilikuwa kama Mariga, na nikiomba hii kiti ya Lang'ata watu wengi sana wakanidharau. Vile nilisikia mwingine akidharau Mariga akisema yeye ni conductor, sijui mtu wa makanga, si ndio? Lakini mimi kule Lang'ata pia kuna watu wengi walinidharau, lakini kwa sababu ya kudharauliwa kwangu ndio watu wakanipatia kura na wakasema tutampatia huyu anadharauliwa, si ndio? Na nataka niseme mimi nimekuja hapa Laini 7 leo kuwaomba support na kuombea rafiki yangu kura, Mheshimiwa Mariga. Huyu ni Mariga, ni kijana ambaye amezaliwa hapa Nairobi, sio kama hata mimi nilizaliwa huko Ushago. Mimi nilizaliwa kule Solai, nikakuja hapa Nairobi. Huyu alizaliwa hapa Nairobi, akalelewa hapa Karanja na amekaa na vijana hapa Kibra, si ni kweli? Huyu Mariga, mimi nilijaliwa nikasoma nikakuwa wakili. Huyu Mariga Mungu alimbariki na talanta, akaenda mpaka akachezea katika kule Europa League, si ni kweli? Na yeye ni kijana alikuwa anachezea hapa Kibra, na nawaambia hivyo kwa sababu huyu Mariga, kuna vijana wengi hapa Kibra ambao wameanza kama vile Mariga alianza. Kule bunge kuna mambo mengi, na nataka niseme kama Lang'ata, Lang'ata ilikuwa kwa upinzani kwa miaka mingi sana, na sasa vile Lang'ata imekuwa kwa serikali, kuna vitu mingi ambazo zinafanyika kwa rais yenye ingefanyika wakati ule ulikuwa kwa upinzani. Mheshimiwa Ken Okoth alikuwa mbunge mzuri na akafanya kazi yake mpaka siku ile Mungu alimchukua, na tunasema may his soul rest in peace. Lakini Ken Okoth ndiye afanye kazi, ndio tukue na lami hapa Kibra, hii lami ambayo imetengenezwa na serikali ya Jubilee, ndio tukue na choo ambazo zimejengwa hapa Kibra, ndio tukue na hizi mataa ambazo zimewekwa hapa Kibra, mastima. Ken Okoth alikuwa anafanya kazi na serikali usiku na mchana, ilikuwa lazima akuwe kwa upinzani ndio asitolewe na chama chake, si ni kweli? Na sisi tumekuja hapa tukasema tunakuja hapa Kibra kuomba wakaaji wa Kibra mumchague huyu Mariga, ako katika chama cha serikali, ndio afanyie kazi usiku na mchana. Hii miaka 3 ambayo imebaki, nawaomba jameni, wakaaji wa Laini 7 tumchague Mariga, si ni kweli? Nataka nione wale wanasema tumchague Mariga, na nataka niseme asanti kwa sababu naona hiyo mikono ni mingi. Nataka nikueleze mheshimiwa, karibu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, jirani wetu hapa. Nataka niseme serikali ni tamu sana. Hapa Kibra ni kama kwangu kule Lang'ata. Shida nyingi ambazo tuko nazo hapa Kibra, hata mimi hapa Lang'ata niko nayo, kwa sababu si Soweto iko hapa tu chini, si ndio? Undugu iko hapo, Silanga. Hapa Kibra na Lang'ata hakuna tofauti. Na changamoto ambayo tuko nayo nyingi ni kazi kwa vijana, changamoto ya biashara, changamoto ya magroups ya wamama. Hapa Lang'ata saizi tuko na program tunajenga Technical Institute, inaitwa Lang'ata Technical and Vocational College. Ningependa pia hapa Kibra kuwe na Kibra Technical and Vocational College, ndio tuhakikishe kuwa vijana wetu wengi ambao hawakusoma, hawakuweza kuendelea na masomo, wapate kufanya ujuzi, kama ni plumbing, kama ni masonry, kama ni electricians, kama ni mechanics, ndio vijana wetu wakuwe na ujuzi ya kuomba naye kazi ama kutafuta kufungua biashara, si ni kweli? Vijana oye! Vijana oye! Wamama oye! Mko sawa? Naona mko down kidogo, nini mbaya? Hebu.
Si waziweke, si ndio? Jameni, watu wa laini 7, miaka 3 imebaki. Ilikuwa katika NYS, hiyo program ikasimamishwa. Lakini sasa tuko na Director General ambaye aliappointiwa na President juzi. Mariga na hao vijana tukaomba, tukasema watu wa NYS ile pesa zao za sacco ambazo zilikuwa zimekwama zifunguliwe vijana. Number 2, ile program ya NYS alikuwa imesimamishwa irudishwe, ndio vijana wakuwe na kazi ya kufanya. Kwa sababu hata nikiomba kura kule Lang'ata nilisema vijana wengi sana wameingia kwa madre, vijana wengi, wengine wako kwa kazi zingine pengine kwa sababu ya ile hali yao ya kutafuta, na vijana wengi sana wamepigwa risasi na maaskari, si ni kweli? Na hao vijana wamepigwa risasi kwa sababu walikuwa wameenda kama ni kuiba, kwa sababu wako na njaa, si ni kweli? Vijana wengi wameingia kwa madre kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Ndio tunasema badala ya kujenga police station na kuongeza maofisa, vijana wapatiwe kazi ya kufanya. Hakutakuwa na usherati na hatutakuwa na madre, si ni kweli? Vijana akiamuka badala ya kwenda kunywa madre ako na job yake, si ndio? Ako na car wash, ako na kabodaboda, ako na job anafanya. Na Mheshimiwa Mariga juzi aliomba pia tukiwa na Deputy President. Akasema saa zile vijana wanachukuliwa katika kama kazi za serikali, kama polisi, kama wanajeshi, kama wale wa forest officers, hapa Kibra ipatie uzito kidogo. Kama constituencies zingine zinapatiwa 20 20, hapa Kibra ipatiwe vijana 100, si ni kweli? Kwa sababu hapa iko vijana wengi. Ama ni aje? Si ni kweli? Mimi nataka niwaombe jamaa, maboy wenzangu, nataka niwaombe. Nataka muombe mpatie boy wangu kura, si ndio? Ndio hapa tuko na jirani ambaye tutafanya kazi pamoja, si ndio? Wacha nicheki vile mnasema. Wacha nicheki wale wanasema Mariga, Mariga, Mariga. Basi nataka niseme asanteni. Nataka nikaribishe tu Mheshimiwa Tenga kidogo kutoka Coast asalimie kwa sababu ya masaa, kwa sababu nataka kusikia Mariga akibonga, si ndio?
Kibira eh? Kibira! Mariga eh? Vijana eh? Mamama eh? Wazee ah. Unajua Mariga ni kijana amezaliwa hapa kama mlivyosikia Nairobi. Na Mariga nimekaa naye amenipatia vision zake. Mimi mwenyewe nimeridhika na kusema kweli Mariga anaweza kuongoza hapa ndani ya Kibera. Mariga anapanga kutengeza hostel za vijana kutoka under 13, 16, under 18, aweke shule na watoto waanze kucheza mpira waende ng'ambo. Anasema anataka kumaliza umaskini ndani ya Kibera. Tusidanganywe na mtu ati anakuja, kani mtoto wa maskini hawezi kuongoza. Mtoto wa maskini hapa Kibera hawezi kuongoza. Siasa ya Kenya, akifa baba anarithi mtoto, akifa ndugu anarithi ndugu. Wewe na mimi tutatawala lini? Hivi vidole vinafanana? Vidole vinafanana. Kwa hivyo tusiletewe mtu tuambue anafanana na yule na sisi tukakubali tukawa wajinga. Lazima tuchague Mariga aje akomboe Kibera, itoke kwa umaskini na watu waende mbele. Wacha mimi niwaambie, Jubilee imeunga ODM ama ODM imeunga Jubilee? Jubilee imeunga ODM ama ODM imeunga Jubilee? Kwa hivyo chama kutawala ni chama gani? Kwa hivyo Raila ameunga chama gani? Kwa hivyo ameunga nani? Tuchague Mariga nani? Mariga wapi mkono wa Mariga? Wapi mkono wa Mariga? Asanteni sana. Mungu awabariki.
Wanyama. Kwa wale wanijui, Champions League winner, si mnajua? Mkenya wa kwanza kushinda Champions League. Nawashukuru sana kwa kuja hapa leo. Kukuja laini si mara ya kwanza, nimepitia pitia hapa sana. Kitu naweza sisitiza ni mambo ya education. Tunajua education ni kitu inasaidia watu wetu sana. Tunataka mambo ya basari. Basari ipatiwanwe bila ukabila yoyote. Na basari ipatiwe kwa kila mtu. Tusiangalie huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluya, huyu ni Mkikuyu, kwa sababu sisi vijana hatupendi ubaguzi na hatupendi ukabila. Si ndio wana Kibra? Kitu cha pili, basari ni haki ya kila Mkenya.
Tusidanganywe ati basari inapeanwa kwa sababu mtu anapeana, ni haki ya kila Mkenya. Kwa hivyo hiyo lazima ipeanwe. Kitu ya pili tunataka kuongelea ni health. Tunataka tukae hapa Kibra na mazingira masafi, tu clean Kibra, watoto wetu waishi kwa mazingira safi, wapate maji safi, barabara zitengezwe. Nimetembea kwa hiyo barabara hii inafanyiwa hapa, hii market yetu hapa imejaa matope, hata wanabiashara hawezi tembea hapo na mizigo. Tunataka hiyo barabara zitengezwe zote, na itatengezwa kwa sababu ya nyinyi wananchi kushika mimi mkono na tufanye kazi na government. Kitu ya tatu naweza ongelea ni mambo ya sports. Unajua mimi ni mtu wa ball. Na hii ground tuko kwa ground ya ball. Tunataka hii ground ijengwe, hii ground ijengwe, ground ya Woodley ijengwe, na sisi wenyewe tutakuja hapa kutrainisha mavijana. Mimi mwenyewe ndatoa watu Europe, mali najua connections zangu zote, niwalete hapo watrainishe watu. Si unajua nimecheza na watu wazito. Nimecheza na wakina Sneijder, nimecheza na wakina Eto'o, wakina Mourinho kama coach, nda organize wakuje hapa. Balotelli watakaa, msikuwe na wasiwasi. Alafu tuko na watu wetu wa car wash, kuna mavijana wa carpentry, kuna mavijana wa mason, kuna watu wa nduthi, masaluni za mademu wetu. Tunataka tuimarishe hizo biashara zote, tuziweke zikuwe biashara poa poa. Hello. Yes, Kibra eh? Kibra. Kibra eh? Mpo Kibra? Tunataka Kibra tuichange, si ndio? Tumekuwa kwa upinzani for long. Tuko na miaka 3 tufike 2022. Na nyinyi ndio mtachange hiyo kitu. Tunataka hizi miaka 3 mjaribu serikali. Tufanye hii kazi vizuri, 2022 nyinyi ndio mtadecide. Na kazi ile mtaona imefanywa, sasa nyinyi ndio mtadecide kwa hiyo kazi ni mtaenda na watu wa gani, si ndio? Kitu kingine naweza sema hapa, stima hazifanyi. Tunataka before election, hizi stima zote tunataka tuziweke hapa. Hiyo ni before election. Tunataka stima zote zikuwe hapa, kila mtu atembee kwa mwangaza. Tumekubaliana hapo? Kibra eh? Kibra. Alafu kuna hii mambo ya matusi, sio wanatutukana sisi. Sisi vijana, sisi watu wa matusi, si ndio? Wakitutukana sisi tunawaletea maendeleo. Si unajua miti poni ile miti inapigwa mawe, si ni ile iko na matunda. Sasa wao wanaleta matusi, sisi tunawaletea maendeleo. Wakileta matusi tunaambia vijana wetu wa NYS warudi wapi? Kazi. Wakileta matusi wengine tunawaambia biashara ya mama wetu iendelee mbele. Wakileta tena matusi ingine tunawaambia tunataka vijana wetu waende hizi ma trials za kwenda police, hizi mambo za kwenda jeshi, hii mambo ya kwenda prison, recruitment wa vijana wetu waende, si ndio? Sasa wakileta matusi sisi tunawapiga na maendeleo. Tunataka maendeleo Kibra. Tunataka maendeleo wapi? Sawa sawa. Sasa na Kibra eh? Kibra. Laini eh? Sasa tunataka laini maendeleo ianze before election. Na tutaanza na stima, tutaanza na biashara za mama wetu, tutaanza na saloon na vijana waingie job. Mimi nimekuja hapa nawaomba kura tarehe 7 Novemba. Mkuje wote, mkuje na watu watano watano, wa sita wa sita, by 11 tumemaliza job. Saa 8 ikifika tumeanza kazi. Na mimi nataka ofisi yangu ikuwe wananchi. Hatutaki watu wa kukaa kwa ofisi, tunataka watu wakuje hapa, tunaongea hapa one by one. Tunajua shida ya watu Kibra ni gani. Na nyinyi ndio mtakuwa ofisi yangu. Nyinyi ndio mabosi wa ofisi yangu. Asanteni sana wana Kibra, tujenge Kibra. Kibra eh? Kwa mikono basi, tusalimiane kwa mikono basi. Asanteni wana Kibra, mbarikiwe sana, asanteni.
Asante sana mwesh. Bas, Bazenga mwenyewe simemsikia, si ndio? Ama ni aje?
Unajua nilikuwa nasikia wale wengine wakisema ati Mariga hajui kuongea. Kwani hiyo ilikuwa ni sign ama ilikuwa ni nini? Si ilikuwa ni kuongea, si ndio? And by the way, tunataka mtu anaenda kufanya maendeleo, sio sana sana kuongea, si ndio? Hata ule mheshimiwa Ken Okoth hakuwa anajua kubonga sana, lakini alikuwa anadunga wax, si ndio?
Sasa hizi nifanyaje? Hizi nisome?
Haya, nataka nimkaribishe mheshimiwa.
Salimiane hewani. Haya, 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 asanteni sana. Mimi sina mengi kwa sababu mnajua mwenye boma akishazungumza ni kama tumefunga, lakini siwezi kosa jambo yangu. Kwanza mpokee salamu zangu kutoka sehemu za Embakasi North kule Dandora, pokeeni hiyo. Asanteni sana. Kibra, mnasemaje? Mnaamuaje? Ni kijana au sio kijana? Ni Mariga. Wangapi Mariga? Wangapi Mariga? Basi asanteni sana. Nyinyi ndio waamuzi. Yangu tu ni kuambia nafasi ndio hii na nafasi imefika. Tarehe 7 mjipange, lakini muhakikishe ya kwamba mumetembea kila boma, mumemuombea Mariga kura kule, kila boma, kila boma. Hakikisha wewe, kama wewe ni Musapere, omba kura za Wapere kila kona. Kama wewe ni Wiper, omba kura za Mariga huko. Kama wewe ni pande ile ingine tunasema Ingoho, tufanye hiyo kazi tumalize. Huyu kijana tumpatie nafasi aanze mpira tarehe 7 mwezi ujao. Mimi ile jambo nataka kusema tu watu wawache kuharibiwa kichwa na watu wengine wanajifanya ati hao ndio wasemi na hao ndio husemea rais wa jamhuri. Rais wa jamhuri alipachika Mariga kofia nikiwako hapo, na akasema kijana ni huyu. Hao wengine wanatembea kwenu wakisema ati mkiwaona ati mnaona rais, hao ni watu wa badia. Namna gani? Ukiona kamanda ujue huyo ni mzee wa badia. Ukiona Shebesh huyu ni mama wa badia. Kama kuna kitu Jamhuri ya Kenya tunasema ni kwamba rais ni wa chama ya, mnajua hiyo chama Jubilee Party of Kenya, na ni kwamba candidate wa chama ni Mariga. Kwa hivyo huyo mwingine anasema anasaidia ng'ambo ingine, mjue hawa ni watu wa kujipatia kazi. Na hawa watu nawaambia mfunge masikio, msiwasikize. Na nĩngwarĩria Gĩkũyũ arĩa me gũkũ, kwĩ Mũgĩkũyũ wĩ gũkũ? Nĩ kũrĩ andũ aitũ ngũmwĩra ũndũ ũmwe, mahinda no maya, mũnyite kanda na muoko, tũringe karũĩ gaka, kana tiguo? Ĩni, na mũtikahĩtithio njĩra tondũ barabara ĩ haha, kana tiguo? Asanteni sana, tuungane pamoja na kijana tupeleke bunge. Asanteni.
Vindu vichenja? Vindu vichenjaga ati niko Kibra. Niko wapi? Na tumekuja Kibra sababu ya huyu ndugu yetu Mariga. Ndugu yetu nani? Na nimekuja kusikiza Mariga anawaambia nini. Nimesikia Mariga akisema wakileta matusi vijana wa NYS wanarudi kazi. Vijana wa Kibra, mnataka kazi ama mnataka matusi? Mnataka siasa ama maendeleo? Sisi Jubilee ni watu wa kusema na kufanya nini? Kusema na kufanya nini? Kusema na kutenda. Nimesikia Mariga akisema wakileta matusi tunaunganisha stima. Wakileta matusi tunajenga hospitali, mashule na barabara. Mimi nataka niwaambie tu jambo moja. Mimi nilichaguliwa 2013 kwa chama cha TNA ndani ya Jubilee. Na mimi nimejua kuna utamu kuwa ndani ya serikali. Na kama hakuna utamu, watu hawangekuwa wanatafuta serikali, si ndio? Sasa mkiona watu wakitafuta serikali ni sababu kuna utamu. Nyinyi watu wa Kibra mmekaa upinzani
Na mmefanya haki wakati mlikuwa upinzani, lakini hakuna jambo halina mwi. Sasa mwanzo ni huu, tumesema hii miaka 3 between now and 2022 mjaribu utamu wa kuwa ndani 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 ya serikali, ili kama ni hao vijana tunaongelea, tusiwe tunasema ati TVET iko Lang'ata constituency kwa jenerali na Kibra hakuna. Nimesikia mambo ya basari Kibra. Nataka niwaambie hivyo, Mariga amewaambia basari ni haki kwa kila mtu mpiga kura na Mkenya bila kubaguliwa. Na huyu Mariga ni mtu wa game, si ni mtu wa game? Na mnajua game ya football ni game ya fairness, si ndio? Huyu atahakikisha basari imewafikia fairly bila ubaguzi, au sio? Sasa niwaambie ile nyingine ya mwisho. Mimi huko bunge, mimi huwa nimesimamia bajeti ya Kenya. Nimesimamia nini? Budget ya Kenya mzima kama chairman wa komiti ya budget, tukiwa na Bazenga hapa. Tunataka mtupee huyu Mariga akuje na tikiti ya Jubilee, tuweke yeye kwa kamati ya bajeti kwa bunge, pesa ikigawa awe ni yeye anagawa, au sio? Ili mjue utamu ya kuwa kwa serikali nda, utamu ya kuwa kwa serikali nda, na kuingia ndani ni kuingiza Mari. Tuehamwe, tuko pamoja, tuehamwe. Haya, hebu niambieni jameni, muko tayari hii miaka 3 kabla ya 2022 tuingie ndani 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 ya serikali? Muko tayari? Muko tayari kwa maendeleo? Muko tayari kwa vijana wapate kazi? Hebu nionyesheni kwa mikono wangapi Mariga? Mariga! Mariga! Asanteni. Na mimi la mwisho, sikuwa nimetembea Kibra mbeleni. Nimetupa macho kona na kona, nimeona vijana mko chonjo. Nimetupa kona na kona, nimeona mko sawa, mayenzo hapa wako sawa. Nitakuwa nikitembea kwa vichorochoro tukiwa na huyu Mariga, au sio jameni? Asanteni Mariga! Mariga! Mariga ndo! Mariga ndo! Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, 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 DJ, DJ. Haya. Kibira eh! Kibira! Kibira eh! Kibira! Kwa majina wale hawanijui, naitwa Millicent Omanga aka Mama Miradi. Leo enyewe nimeona hapa ni Dubai ndogo. Hii nimeona ni Dubai ndogo. Mheshimiwa Mariga, si Mariga tumesema tunamweka ndani? Kabla hata nionge, hebu nione kwa mikono kama tunamweka Mariga ndani. Wacha nione kwa mikono kama tunamweka Mariga ndani. Kuna mama alikuja hapa na akasema hapa ni Dubai ndogo. Na kusema kweli mimi nikiangalia, kwa sababu nimekuja miguu hapa nikipitia huku ndani, hii ni Dubai ndogo. Hapa ni mahali watu ni wenye wanapenda kazi, watu wengi ni watu wanafanya biashara. Kina mama tuko pamoja, vijana tuko pamoja. Nataka kuambia Mheshimiwa Mariga, kwa sababu tumesema tunamuingiza ndani, na tunamuingiza ndani ndiye aje afanye kazi na serikali, aje atusaidie wananchi wetu hapa Kibra. Single mothers mpo? Single mothers mpo? Nataka kumwambia Mheshimiwa Mariga, hapa ground vijana wengi wako juu ya mawe kwa sababu hawana kazi. Kina mama wetu wengi kwanza ni single mothers. Hao ndio baba na ndio mama, hao ndio wanajitafutia. Nataka Mheshimiwa Mariga awapee hao kipaumbele, apee vijana wetu na apee kina mama wetu, haswa single mothers, awapee kipaumbele, awasaidie na maneno yao ya table banking, asaidie vijana turudishiwe NYS ndio vijana wetu waweze kujimudu. Kitu nataka kuwauliza hivi wenzangu wa Kibra, tuko pamoja kwanza? Yule, hii ni msimu ya handshake. Si hii ni msimu ya handshake? Si hii ni msimu ya handshake? Kwa hivyo kama ni handshake, sisi hatusemi sijui ni chama gani ama huyu. Si hii handshake ni ya wananchi wote? Handshake zinashikanisha Wakenya wote. Na kwa nini tutenge wengine na wengine tuseme ni handshake? Handshake si ni ya sisi wote. Kwa hivyo mtu asikuje hapa kuwadanganya akiwaambia huyu ni wa pande hii, huyu ni wa pande hii. Ni nyinyi wenyewe wana Kibra mchague kiongozi ambaye anakuja kuwaletea maendeleo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo tunasema yule kiongozi ni kijana mwenzetu McDonald Mariga Wanyama. Tutamchagua McDonald. Tutamchagua McDonald. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kibini ni anasa, haimaanishi kwamba mimi nimelaaniwa kuwa katika upinzani, sio? Ni kweli ama si kweli? Wacha tuimbe na Mariga kidogo. Wacha sasa tuimbe Mariga kidogo. Wapi inua mikono yako juu twende. Wapi kelele, kelele, kelele? Mariga Pope. Mariga Pope. Sisikii kelele watu wa Kibra. Pope, Mariga Pope, Mariga Pope, Mariga Pope, Mariga Pope, Mariga Pope, Jubilee Pope, Mariga Pope. Vijana mko wapi? Tupige kura, tupige kura, tupige kura. Kwa Mariga, ni kwa Mariga, Kibra. Mama mko wapi? Tutoke nje, tupige kura. Kura ni kwa Mariga, kura ni kwa Mariga. Wapi kelele, kelele? Mko wapi? Tupige kura, tupige kura, kura ni kwa Mariga.
Kibra, mimi nasikia mmesema mnataka mtoto anajua mambo ya town na mumeamua ni Mariga. Nataka msikie. Nairobi tumeamua kila mtu acheze na rika lake. Ukiangalia wajumbe wa Nairobi wote ni vijana. Ukiangalia Nixon Korir ni kijana. Ukiangalia Jaguar ni kijana. Ukiangalia KJ ni kijana. Sasa mnaona Mariga ni mzee ama ni kijana? Sasa mimi nataka nirudie kwamba mambo ya Kibra itaamuliwa na watu ya Kibra. Pasiwe mmoja anakuja kututisha, kutuambia ati hii ni vita ya mabigi, ati hii vita ni ya wale wakubwa. Sisi tumesema hapa kura inaamuliwa na watu wa Kibra, na mimi naona laini saba tayari imeamua. Laini saba mumeamua? Mumeamua? Kwa mara ya mwisho, hebu nione mkono kwenye hewa. Nataka tuharibike na ngoma kidogo. Kwa mara ya mwisho, inua mkono moja kwa hewa. Ati nini? Ati nini Kibra? Nini? Hey, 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 hey. Sioni mumejaza kiwanja hapa laini saba. Kwa hivyo mimi nataka mseme kwa nguvu mpaka wasikie wakiwa pale kwa DC. Kibra, nataka nisikie. Nikisema Jubilee, unasema Mariga. Jubilee! Jubilee! Nikisema Kibra, unasema Mariga. Kibra!